Kuna mtu anataka kuingia na safu yake.
Anajua wenyewe.
Lakini Jemedari, una uzoefu na umeshakuwa katika chaguzi mbalimbali. Huwa kuna kupangwa kwa safu.
Anapanga nani? Kama huu uchaguzi wa leo anapanga nani?
Si wale wanao
Kwa sababu let's say mwenyekiti anaondoka madarakani hayupo. Anayepanga nani leo?
We au wewe unajua labda kuna chochote ambacho nakifahamu.
Yaani mimi ninachokifahamu katika chaguzi mbalimbali ambazo nimekuwa nafuatilia.
Yes, that is one. Okay, mimi nilikuwa nasema tu ili kufumbua akili za watu.
Ndio.
That is one. Lakini second, watu wote wanalalamika kwamba yani kama kuna maonezi na hao wanaondolewa wote ni wazoefu. Kwa nini tunajaribu kutoa watu wazoefu? Kuna nini? What is behind?
Watasumbua.
Yani nyuma yake kuna nini kutoa watu wazoefu?
Jemedari, labda
That is two. I think huyo anajaribu kupanga hataki watu ambao ni competitive. Anataka watu ambao watakwenda nao kirahisi rahisi. Kwa sababu kuna issue ya, kwangu mimi kuna issue ya uzoefu. Let's say hao waliopitisha, kuna issue ya uzoefu.
Engineer Hersi hana uzoefu.
Uzoefu ni wa miaka kama sikosei ni 4 au 5.
Engineer
Ambao ni sawa sawa na kwenye katiba ya TFF na vilabu vinaakisi vimetengenezwa kwa katiba hizo.
Sawa.
Inakuwa
Igangula anasema wakati mwingine uchaguzi wa Yanga demokrasia inakuwa hata 5% tu.
Kwenye 100% au?
Mmemsikia. Kutoka kwenye 100%. Wakati mwingine hata 5%.
Maana kuna 10%.
Huyu mtu amegombea mara nyingi, sio chini ya mara 4 katika uongozi wa Yanga. Kuna wakati alishakuwa mwenyekiti. Alipata kidogo, lakini baadaye amekuwa na kosa kosa. Kwa hiyo ana uzoefu na ndio hichi ambacho ameweza kuzungumza.
Kitu kimoja kikubwa mimi nilichokisikia kutoka kwake. Anasema wakati uchaguzi uliomuondoa yeye uliopita wa viongozi wanaondoka madarakani.
Ndio.
Unajua yeye alikuwa anapaswa kugombea na alijitoa. Alijitoa baada ya kesi iliyokuwa mahakamani kuruhusu uchaguzi kutumia kadi zote mbili. Yanga walikuwa na kadi za aina mbili, kulikuwa na kadi za vitabu na kulikuwa na kadi za posta. Sio? Na amezungumzia hapo swala la uzoefu wa miaka 5 ambalo watu walikuwa wanaona kama vile Dr. Msola alikuwa hana uzoefu wa miaka 5. Imagine Profesa Msola ambaye yuko kwenye mpira kwa muda mrefu, lakini kulikuwa na hati ya kwamba inawezekana hana uzoefu wa miaka 5 kuongoza club, sio? Lakini baadaye alishinda akawa ndo mwenyekiti. Anasema sasa leo kwa Hersi linatokea wapi? Two wrongs don't make a right. Haiwezekani makosa mawili yani hayawezi kufanya kitu kuwa sawa sawa, kwa sababu kuna kosa lilifanyika na leo kosa lingine lilifanyika. Maana yake hapo amejaribu kuwawahi watu ambao watakuja na hoja ya kusema Hersi hana uzoefu, which is right, hana uzoefu wa miaka 5 ambao yeye ametoka kusema, ambao na mimi pia nilikuwa naujua, na katiba za vilabu zinaakisi katiba za ya TFF ambayo inampaswa mtu anayegombea eneo hilo awe na uzoefu usiopungua miaka 5 kuongoza klabu. Anao, ambao mimi I believe Hersi hana.
Engineer miaka miwili, ni miaka miwili nadhani.
Hivi mimi najiuliza kitu kimoja. Wakati wa Yusuf Manji naye uko ni uzoefu wa football wakati naingia anakuwa mwenyekiti wa Young Africans. Bado pia na mimi nataka kuleta kumbukumbu, najiuliza ina maana naye alikuwa na shida ya uzoefu, lakini lakini alikuwa kiongozi mwenyekiti wa Young Africans.
Lakini kiungo mkongwe, si ndio hichi anachosema Igangula kwamba chaguzi za Yanga 5% kwenye 100, yani ni kawaida, sio jambo geni.
Kwamba haijawahi kuwa nani
Kasema hapa na yeye ana uzoefu wa uchaguzi.
Demokrasia.
Kwa hiyo haya tunayojiuliza yanafanyika na watu wanakwenda.
Ya, vitu vya kawaida viko vingi. Moja katika vitu vya kawaida kabisa kwenye chaguzi za Young Africa ni pamoja na watu kupiga picha na wachezaji. Abdallah bin Kleb alikuwa anapiga picha na wachezaji ambayo wala haijawahi kuwa kitu kipya kwenda kupiga picha na mchezaji yote. Tumeona sisi mara kadhaa viongozi wakipiga picha na wachezaji, sio? Lakini nowadays it's like ni kama ni kitu kipya, lakini vilifanyika huko nyuma, hata vinavyofanyika sasa kwenye uongozi huu unaopita, ambao credit ni kwa Dr. Msola ambaye ndio ameleta kikombe, ndiye ameleta kadi za kidijitali, ndio amefanya mabadiliko, kwa sababu kama yeye na kamati yake ya utendaji na wamepitisha hivi vitu. Yaani ukitaka kuwa credit, Yanga wamekosa kikombe kwa miaka 4, anayepata credit kamati ya utendaji ni Dr. Msola, kwa sababu ndio alileta kikombe. Nowadays hakuna mtu mwingine anaweza kuiba hii akasema hii ni ya kwangu. Hii ni ya Dr. Msola na kamati yake ya utendaji. Na imagine alikuwa anafanya na watu ambao kumbe ndani yake kulikuwa anafanya na watu ambao haendani nao. Anapotoka makamu wako anaenda kumuunga mkono mtu unayetaka kugombea naye, maana yake mlikuwa mzungumzi lugha moja ndani. Can you imagine that? Lakini ameweza kufikia mafanikio yote aliyofikia Dr. Msola. That means kulikuwa na kitu kikubwa kutoka kwake. Lakini it's black and white, kama Manji sijui nani alifanya makosa, hatuwezi kuyachukua makosa tukahalalisha kosa lingine lipite kisa tu kulikuwa na Manji ambaye alifanya kosa, kisa tu kulikuwa na mtu mwingine alifanya kosa. You have to show us uzoefu wako, na kama uzoefu unataka miaka 5 huna, you don't qualify.
Lakini kama Wilson Oruma imekuwa hivyo kwa muda sasa, labda toka uongozi uliopita, na watu labda hivi sasa wanaona sasa hata kama mtu anakuwa na uzoefu kuna kitu gani ambacho amekifanya kipya? Ngoja tuangalie kwa upande wa pili sasa wa vijana, tuone watafanya nini kwenye club. Labda ndio maana wamebaki na Engineer Hersi kuona labda kuna utofauti ambao unaweza ukapatikana.
Na ndio maana nilikuwa nataka nimuulize Jemedari.
Yes.
Dr. Msola alikuwa anaiongoza Yanga kutokea wapi?
Kutokea club.
Ha?
Club.
Kutokea club.
Yes.
Kwani ngoja, kwani yeye anafikiria, kwani wewe ulikuwa unasemaje?
Eh?
It's the same. Anachotaka kukisema it's the same.
Yes, ngoja kabisa kusemaje yeye, yeah.
It's the same. Najua anachotaka kukisema. Nataka nimsaidie hivi. Leo hao watu wote wanaojaribu kumwona Hersi anaweza kufanya kazi hii kwa sababu ya nguvu iliyoko nyuma yake.
Definitely.
Twende kidogo kidogo, ambayo sio yeye, kuna mtu nyuma. When that man is not there, ukimchukua huyu mtu, how do you weigh him? Anaweza kuongoza Young Africa? Kwa sababu hizo nguvu ni za mtu ambaye yeye hazimuhusu. Hazimuhusu. Yaani kuna mtu mwenye nguvu, alafu kuna yeye.
Na ndo Yanga wanazoenda nazo hizo.
Wakati nguvu haipo, ndo matatizo hayo, kwa sababu hizo nguvu ni za mtu. Na hao ni watu, ni binadamu. Kesho anaweza kubadilika, kesho kutwa anaweza kuwa hayupo duniani, inabakije?